Vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Naona upo na nyota wako.
Nipo na mchezaji wangu.
Kumbe ni mchezaji wako?
Mi wakala wake huyu.
Ah bwana, ya kweli hayo? Yaani wakala anacheza, mchezaji anacheza.
Mchezaji anacheza, tunatafuta hela kwa jitihada, si unajua?
Hii imekaaje lakini?
Ndio yuko hivyo hivyo, si unajua?
Alafu na wote mnakipiga timu moja. Vipi, mimi nataka uhakika kutoka kwako.
Ndo kama hivyo alivyokuambia.
Wakala huyu.
Amekwambia mwenyewe.
Watu wakikutaka wamuone Rooney.
Wanamuona huyu.
Biashara itakuwepo kweli hapo?
Itakuwepo, kwa nini isifanyike wakati mchezaji wangu? Itakuwepo.
Sawa bwana, tuzungumzie msimu huu. Tunaona namna gani ambavyo mambo yanazidi kuwa makubwa zaidi, kila timu ikiwa na malengo makubwa, lakini KMC wakiwa na malengo makubwa kufanya vizuri kwenye msimu huu wa ligi kuu. Nyinyi kama wachezaji, pengine labda mmejiandaaje kwenda kuyatimiza haya ambayo wanayatamani?
Cha kwanza ningependa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepata kuanza msimu vizuri na tunaendelea vizuri. Mimi kama mchezaji na malengo ya klabu ni kufika sehemu nzuri zaidi, na mimi kama mchezaji ni kutimiza malengo ambayo ninao kama mchezaji. Kwa ndani ya msimu huu tumejipanga vizuri kama wana Kinondoni kufanya vizuri zaidi kuliko msimu ulioisha. Na mimi kama mchezaji nimejiandaa vizuri kumaliza msimu nikiwa top zaidi.
Ndio. Wewe kama kiungo, nafasi ambayo watu wengi sana huwa wanasema ndio sehemu ambayo timu inaweza ikafanya vizuri ama ikaharibu kabisa, unahisi kuna mzigo mkubwa ambao unaenda kukabili msimu huu?
Yeah, of course kuna mzigo mkubwa kwa sababu ligi imekuwa na ushindani zaidi. Kila muda unavyozidi au kila msimu unavyoanza unakuwa tofauti. Msimu ulioisha ni tofauti na msimu huu. Msimu huu umeanza kasi zaidi kama unavyoona. Kwa na ni msimu mgumu, lakini nitajitahidi kadri ya uwezo wangu na maelekezo ya mwalimu ambayo ananipa kila siku, nitapushi ili kufikia malengo ya klabu na malengo yangu pia.
Wanasema siri ya striker bwana ni mabao. Hakuna sifa nyingine ambayo striker atasifiwa. Ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Tutegemee nini kutoka kwako msimu huu?
Mafanikio yapo, magoli mengi, tunategemea msimu.
Vizuri.
Bwana striker juzi alionekana Marcel Maximo akizungumza kwamba wewe utakuja kuwa moja kati ya wachezaji wakubwa nchi hii. Kwako kauli hiyo uliichukulia vipi na huwa pengine anazungumza nini ili kuijenga kesho yako?
Sijakuelewa, labda urudie.
Alishai kukuambia kitu kama hichi pengine toka ujio wake, namna ambavyo anakuangalia kwenye uwanja wa mazoezi, kwamba anakuona mbali sana na kiwango kikubwa ambacho uko nacho?
Ndio, alishawahi kuniambia tena mara nyingi.
Inakujenga kiasi gani na pengine inakupa nguvu kiasi gani?
Yeah, kwangu mimi ninavyoanza inanijenga, inanipa confidence ya kuweza kupambana na kuweza kufikia malengo ambayo kama kocha ameweza kunitabiria na naamini na mimi naweza.
Wakala, una malengo yote na mchezaji wako msimu huu?
Malengo ni makubwa.
Una lipi la kumwambia msimu huu?
Namuuza timu kubwa sana hapa Tanzania hata nje.
Wewe KMC wasitegemee kuwa naye.
Wasitegemee msimu huu, nahisi hata hawezi kuumaliza msimu huu.
We bwana we.
Bwana Redemptus, kwa nini wanakuita Rooney? Kwa sababu wewe unatumia mguu wa kushoto, watu wanategemea ungeitwa Messi.
Ni kweli swali hili nishaulizwa zaidi ya mara moja. Ili swali bana, ili jina nimelipata toka nikiwa mtoto.
Na Rooney.
Yeah. Zamani nakumbuka zamani kipindi niko shule jina langu ni gumu kidogo, mtu kulitamka hivi kiurahisi linakuwa lina utata.
Mimi naweza.
Hebu litamke.
Wewe mwenyewe unaweza lakini
Wewe litamke, kuna 5,000 hapo nakupa ukiliweza.
ongeza kidogo.
Kuna 5,000 pale ukitamka nakupa.
Au mchezaji atakuwa na hiyo.
Wewe ndo nataka utamke.
Okay?
Lilikuwa linawashinda wengi kulitamka. Alafu nilikuwa nikienda kucheza mpira wa nini usembo, nilikuwa napenda sana kuvaa jezi ya mchezaji wa Manchester Wayne Rooney. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanashindwa kuniita jina langu, wakawa wanaamua kuita jina ambalo jezi nilikuwa nimevaa. Kwa hiyo ndo likawa hivi mpaka leo.
Kuna moja kati ya michezo ambayo mlicheza na Singida na mkapoteza 1-0 msimu huu.
Ndio.
Baada ya ile mechi, mchambuzi wa michezo George Ambangile ilikuwa ni moja kati ya wachezaji aliyowasifia kwamba mmeonyesha kiwango bora na anatarajia kuwa na kesho, kuona kesho bora kwako.
Ndio. Ndio. Kweli. Kweli.
Comment kama hizo kwako wewe zinakujenga vipi na yapi malengo yako?
Kweli ukizingatia George Ambangile ni mchambuzi mkubwa hapa Tanzania. Kwangu mimi inanipa nguvu zaidi ya kuona kile kitu ambacho nakifanya, kumbe kuna watu wengi ambao wananifuatilia na kinanipa nguvu ya kuendelea kufanya zaidi ya pale ambapo nilipo sasa hivi. Kwa hiyo ile inakuwa ni kama motivation kwangu kwenye kazi ambayo naifanya.
Ndio.
Wachezaji watatu na wakubali zaidi kwenye ligi yetu.
Ambao bado wanakipiga.
Pasco Mambi ambaye yuko JKT, na mkubali Max Nzengeli ambaye yupo Yanga, Ndasri Yaya.
Ambaye yupo Yanga pia. Kwa upande wa striker sasa, anasema nyinyi mnajifunzaga wenyewe kwa wenyewe. Striker gani ambao ukimwangalia huwa anakuinspire sana?
Kwa hapa Tanzania
Kwa hapa Tanzania ambaye bado anakipiga mpaka leo.
Mzize.
Clement Mzize. Kwa nini? Kwa sababu mzaa mwenzio. Na wa kigeni ambaye unamkubali pia kumwangalia namna ambavyo anafanya.
Kwa hapa Tanzania yule nani wa Simba yule
Yes. Yupi? Sowah. Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah.
Huwa unamwangalia sana.
Sio mara nyingi ila na
Kwa nini yeye? Kwa nini yeye Sowah?
Kwa sababu napenda finishing yake. Yeah.
Sawa, shukrani sana bwana mchezaji na wakala wake.
Shukrani. Shukrani.